Okay, this way at least. Hey guys, mambo vipi? Karibu kwenye my channel. Welcome ambao yani ndo mara yao ya kwanza kuangalia my video. Usisahau kusubscribe. Kusubscribe upande wa kushoto. Ukiwa unaangalia upande wako wa kulia, kuna kidubwasha chekundu kimeandikwa subscribe. So kama huja subscribe, unaweza ukasubscribe ili video ambazo naweka uweze kuzipata. Of course na upload almost one video per week, but ambavyo najitahidi ili niwe naweka two video per week. Hope nitafanikiwa, but cause mambo ni mengi, lakini I'm trying kuweka video moja per week, ila naendelea kujitahidi niweke video mbili per week. Anyway, leo Jumapili, so nilikuwa napiga picha shoes. Okay, so nilikuwa napiga photoshoot ya new shoes. Of course hivi vinapatikana kwenye my Instagram account, TKTZ. Hivi vya kitoto. Unajua sasa hivi watu wana mechi mechi, so angalia, so kuna hivi vya kitoto and mother anakuwa na hivi. What look amazing. And the red one, ngoja nionyeshe na kile hivi. So kwa mama and mtoto, maana siku hizi mapenzi kwa watoto wa kike na wa kiume, wa mama wanaonyesha hata kwenye kuvaa nguo wanavaa sare sare, so sweet, wanafanya photoshoot na nini, so it's amazing. Inabidi uenjoy moments zile ambavyo watoto wadogo bado, maana wakishakuwa wanafanya mambo yao, sometime hawakumbuki wazazi wao, but yes, so kuna hii mechi mechi inabamba siku hizi ya mtoto wa kike hata wa kiume na mama yake. It's so nice, it's so sweet. So nataka nilikuwa nafanya hapa, nilikuwa na shoot hivi hivi viatu kwa ajili ya kuweka kwenye my Instagram account, but nataka niende nikashoot kule nje. Look, cause naona nitapata a lot of pictures, nice pictures kwenye around ya hii garden, so nataka nifanye hivyo, then naenda zangu kwenye mizunguko kama kawa. So let's go. Yeah. Look, nimevaa hii track. Look, hii track, hii nembo ya Gucci. So hii track ni za kiume, but I think hata msichana anavaa and I love it. It's very comfortable. Wow. Next location. Next location. I think this huwa napenda with the yellow. Napenda ambavyo kuna haya maua ya yellow yellow na hizi mbao rangi zake. I like it. So nitatake nyingine.
Ngicabanga ngawe ubusuku nemini, kuthi ngibambe bambe uphinde ungichabuze obuya kimi.
Saa ngapi sasa? Ooh, saa 7. Have to go. Have to go. Okay, naenda nyumbani. Then navaa viatu. Then I'm good to go. Naenda zangu kwenye mizunguko. See you guys later. See?
Hey, photo, sorry.
No, it's not a photo.
Hey, WeChat.
It's not, it's a video, not a photo.
Video.
Yes, but this butanida.
Huh?
Tanida butanida.
Yes, yo, have.
Tanida. So 我可以啊，我可以穿。
可以穿，Yeah.
什么码数？
We have S M L。
L XL。我 L 我可以穿。
我知道 L 你可以穿，你会讲中文呐？
不可以，真的不可以，看看我。
可以，
Zile jinsi nzuri eh? 我可如果不弹力的，我可以穿。
这个你可以买单去试试看嘛，不可以穿，我换给你好不好？
什么？
你可以去试试看呐，如果你穿不下，我就给你换。
要还有要一个。
还有一个
嗯，I don't know 那个白色的，嗯
白色的，这个哪一个？这个白色。
，no 啊，这个白色的。
OK。
Angalia hivi jacket nilimnunulia mteja anataka more. Okay. Yeah. You see? Woo. Fire. This jacket jamani, nimevaa kwenye one of my vlog. Nimevaa inafanana na hii. Not sio hii, ila design kama hii. One of my vlog nimevaa hii hapa. But I love this one. Look. Hapa ni Chinese market, but wanakuwa na vitu ambavyo, look this dress. Wow, I love it. Maua yapo kwenye fashion sasa hivi, so kila kitu kinakuwa na maua. Yes. 这个多少？
拿这条吧，拿这条吧，没有码了啊。
这个吗？
我自己拿回去洗一下搅一下吧。
多少？啊？
129。
Huko nje ni joto hatari. So now naenda
我喜欢前面刚才他150
kwenye suti. Naenda kwenye soko la suti. Soko la suti, sehemu wanauza suti. Yes. So inabidi mtu unatembea kwenye malls cause nje ni joto. Ni joto balaa. This Chinese man. Nilivyoambia sasa hivi kila kitu kina maua ndo kama hivi. What? Ni hao. 这个可以弹你的。
糖粒啊。
弹你不弹你？Okay guys, and so this time jeans za maua and jeans za nyavu na zenyewe zimeingia. So full. Huh? 哎，不行，哎呀，真的吗？
好看啊，有弹力
不好看。弹力，这个不弹力。
啊，那个没什么弹力。
没有。OK 呀。什么？自己穿，我穿。不会。OK，拜拜。So，unaweza ukakuta huku vitu ndio ndo new fashion imeingia, lakini una size inakuwa ni tatizo sababu it's Chinese this way, it's Chinese market, kwa hiyo utakuta wanakuwa na size zile za kichina.
So mpaka baadaye sisi yani wa soko la Afrika ndo linaanza kutoa kopi na lili. Yes, so jinsi za maua ndo zina trend na jinsi za nyanyavunyavu ndo zina trend, but bado hazijafika Kariakoo. I hope soon. Okay. Kwenye mambo ya suti. Yep. I ni hao, I came back to take my suit.
Take a super, take a take this picture.
Say hi. Say hi.
No lah, me no nice.
Say hi.
No, me no nice. No picture.
No, nice. You are nice.
No, me no handsome.
You are handsome.
Me sure, me no handsome.
Ah, come on. You are handsome.
If me handsome, no problem.
Yes. So I want more, more, more.
Oh, more, more, more.
Yes. But today,
No, today no go to school. They come.
today it's weekend.
Oh,
How can you go school weekend?
no go school ah.
Jomo.
Mm.
Ah, Jika slim fit, yeah? Truth. If you don't tell me the truth, oh, my customer will be very mad. I don't want my customer to be mad.
Sure lah, 60 slim fit lah.
Slim fit. Hawa. Ah, napitia hili jengo. Huwa muda mwingine nakuwa na nguo nzuri la Kichina na yenyewe. So look out. Wachina wanapenda ming'ao. Look. Oh, I love that. Naiona jeans kwa mbali. Hey. Hey. 这个产的
哦，有弹力的，
大码多少？
31。
Now kiukweli kweli naenda nyumbani. I'm tired. I'm done here. Nimesharudi nyumbani and I'm so tired. Kama unavyoona ni sura haitazamiki. So that's it guys. Kwa wale ambao hawaja subscribe, don't forget to subscribe and kucomment. Niulize anything about business in China. Nimeanza kupata maswali. Shout out kwa Sister Win from UK. Yes, and wengine wananiuliza maswali kuhusu business, and I'm thinking of making a video like to do how to do business in China and those stuff. I think so. I will. Mambo mengi, but I will try. Huwa na promise vitu vingi lakini Anyway guys, hopefully naweza nikafanya hivyo cause napata maswali kwenye usafirishaji, unasafirisha vipi and inachukua time gani, how much and those stuff. So yeah, I hope naweza nika make your videos and labda mtu ndo first time anakuja China, what the best time kuja China, kwa sababu kuna wengine kuna kipindi unaweza ukaja it's holiday, unakuta watu wamefunga. So kuna mwingine kipindi nipo safiri nilivyoenda Cambodia. So kuna rafiki yangu nadhani dada yake alikuja China, and alikuja China Chinese New Year.
Watu ni wamefunga, ni hawana hata habari na wewe. Yaani ni imagine, so akawa amepoteza nauli and visa yake inakuwa labda siku wiki 3 tu, kwa hiyo unarudi with nothing, like imagine. So yes, so naweza kaelimisha watu kuhusu what the best time kuja China and those stuff, blah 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 blah. So that's it guys. I mean, naongea sana. Okay, so back next time guys. Usisahau kusubscribe, kulike and kushare whatever. See you guys. Bye.